Thank you Mheshimiwa Karemba. Wacha sasa tumuite mbunge wa Shinyalu kule Kakamega, anaitwa Fred Ikana. Watu wa Mulembe, wao useme Mulembe.
Haya, haya, asante sana Deputy. Mulembe bosi, Mulembe.
Mulembe
Nikisema Mulembe museme tuta. Mulembe.
Two town.
Asante sana. Ritera kwa Tifreti Ikana, ndi muthoni wanyu
Ala,
na ni mbunge wa Shinyalu.
umekuja na cheki.
Iko cheki,
Unajua huku sisi tunachukuanga cheki. Kama umeoa kutoka hapa, kila wakati unakuja na cheki.
iko farifari.
Ama namna gani? Unione nyuma ya tenti.
Asante, asante Deputy. Ndinakena muno gukinya haha kushokia ngatho, eh? Si ndio? Muri andu ega ndaramurutia ngofia,
Ni fire. Naona msichana wetu anafanya kazi mzuri.
si ndio? Na huyo msichana wenu amenilea mpaka nikakuwa kiongozi.
Sasa huyo msichana wetu ni fire. Na kwa sababu wewe ndio uko naye, hata wewe ni fire.
Thank you. Thank you. Asante sana kunicertify kuwa fire. Mimi niko hapa kuja kuambieni asanteni sana kwa yote ambayo mnazidi kututendea kama washirika wa hii serikali yetu ambayo inaongozwa na Deputy President pamoja na Rais wetu William Ruto. Mimi niko hapa pia kuendelea kuwahimiza, jameni, muendelee kukaa ndani ya serikali, kwa sababu jinsi kule Eldoret huwa wanasema ni source of champions, hapa Murang'a inajulikana kuwa the source of Kenya's businessmen and corporate titans. Nyinyi ndio mnaelewa umuhimu wa kuwa na uongozi ambao unaimarisha uchumi. Jameni, uongozi wa Rais William Ruto pamoja na deputy na kuimarisha uchumi wetu ili pesa ziendelee kuwafikia katika mifuko yenu. Na pia kuwaomba muendelee kushikilia viongozi, marafiki zangu, viongozi Kiungi pamoja na Mama Betty pamoja na wale wote ambao wanashirikiana katika serikali hii yetu. Sina mengi, sitawachosha. Nimewaletea zawadi kutoka kule Shinyalu, mtaipokea? Lakini nikishawapokeza mtaarifu Deputy President ile kitabu ya mahari update kidogo, ajue kwamba nimezidi kushiriki na nyinyi, si ndio?
Yes. Asante.
Nimewaletea shilingi 100,000.
Thank you very much, Mheshimiwa. Thank you very much, Mheshimiwa. Bas, ni fire si fire.
Thank you.
Ni noma si noma. Wacha tumsikize sasa mbunge wa Samburu Kaskazini, Samburu North, naitwa Mheshimiwa Eli Letipila. Ni Maathai. Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Noma si noma. Fire si fire.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu. Fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure
Aya, nipe vidole mbili tuende kila mtu tu. Tutam na William. Vidole mbili tuende mami. Ati tutam na Kithure. Sioni mikono yenu juu tuende. Tutam na William Ruto. Tuende tuende.
Tutam
Na Kithure. Karibu sana
Kenya
Asante,
mheshimiwa.
yetu ya amani, hatupendi ukabila.
asante, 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 asante DJ. Asante, pole. Hiyo ingine Kimani Ichung'wah atakuwa amefika. Pole, leader of majority. Endelea mheshimiwa.
Watu wa Kangema hoye! Watu wa Kangema hoye! Watu wa Kangema, tebu mtuoneshe hiyo vidole mbili.
Watu wa Kangema mnasema mbwekse ama mnasemaje?
Two term.
Mnasema mbwekse ama two term?
Two term na Mbwekse.
Anajua hiyo yote ni the same.
Same.
Haya, asante sana Your Excellency the Deputy President. Watu wa Kangema, mimi naitwa Mheshimiwa Letipila Eli. Natoka constituency inaitwa Samburu North ambayo ni Baragoi. Tuko hapa hivi leo kusimama pamoja na nyinyi watu wa Kangema na watu wa Samburu North wamenituma niwasalamie. Mmepokea hiyo salamu? Mnionyeshe kwa mikono kama mmeona hiyo salamu. Asanteni sana. Viongozi wameongea. Mimi pia ningependa kuambia nyinyi watu wa Kangema kwamba mko na kiongozi. Mko na kiongozi. Kwa maana tupigieni yeye makofi akiwa anakaa pale. In fact leo tulikuwa tunamuuliza, tunamwambia bwana, inakaa ni kama umekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Akasema mmemchagua kwa muda tangu councillor, tangu MCA, sasa ni mjumbe. Si hata nyinyi kuna kitu mumeona? Siko kitu mumeona? Pigieni yeye makofi kwa hiyo maneno. Na hiyo maneno yote ambayo Deputy President amesema hapa na viongozi wamesema, hiyo kazi ambayo inafanyika, hiyo ni ya masikio ama ni ya macho? Pigieni serikali ya William Ruto makofi. Mimi ningependa kwa niaba ya watu wa Samburu North kuwasindikiza hao viongozi ambao wamekuja hapa na shilingi 100,000.
Very good. 100,000, makofi ya Mheshimiwa Eli Letipila. Thank you very much. Tunaenda vizuri, wacha sasa tuende moja kwa moja mpaka Pwani.
Asanteni sana.
Mbunge wa Taveta John Bwire, ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi nduru ya John Bwire jameni, jameni, jameni?
Kangema hoye! Sijasikia Kangema hoye! Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency, mimi nina mambo mawili peke yake. Mimi nilikuwa nataka kuwauliza nyinyi watu ya Kangema, nyinyi hii tumbo yenyu ndio ilibeba Michuki miezi 9 mkazaa yeye? Hapana, hapana, nyinyi ndio mmezaa Michuki na mkazaa huyu mama simba ya kike inaitwa Betty Maina, na nyinyi ndio mkazaa tena Kihungi, na huyu mama mweupe simba ya kike ananguruma kule seneta anaitwa Veronica Maina, nyinyi ndio mlizaa. Nyinyi tumbo yenyu imebarikiwa kama ya mama Bikira Maria. Sasa mimi naomba Your Excellency, ongea na watu wa Kangema wanitafutie msichana mrembo anaitwa Shiko, na nyinyi mumwambie Shiko nataka mambo mawili peke yake, anizalie watoto watatu peke yake. Mmoja aitwe Michuki, mwingine aitwe Betty Maina, mwingine aitwe Veronica Maina, alafu last born aitwe Kihungi. Mtanipanga hiyo? Your Excellency, mimi vile unajua na watu wa Kangema, mimi jana nimetumwa na wabunge wote wa Pwani nikuje hapa Kangema nione vile kuko, na mimi leo nimeshuhudia ule upendo ambaye mmetuonyesha, mmetupokea, mmetukaribisha, na hata Biblia yenyewe inasema popote utakapoenda ukaribishwe, pia wewe wabariki. Na sisi tunawabariki sana watu wa Kangema, tunasema uzao wenyu umebarikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Langu la mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Paulo aliandikia Wagalatia akawaambia, msijidanganye, Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, kile unachopanda ndio utavuna. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nimeona jambo la kushuhudia kesho. Umetoka Nairobi ukaletea wamama wa Kangema pesa na umekuja paka na pesa ya rais, lakini kando pale nimeangalia nikaona gari imejaa chakula, mchele na maharage. Yaani Mheshimiwa Naibu wa Rais, huyu mama leo atapata pesa ya biashara, aende pale achukue maharage, aende pale achukue mchele. Haki ya Mungu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ule upendo ambaye umeonyesha. Mimi ni mdogo sana kwa umri, Mheshimiwa Naibu wa Rais, lakini nataka nikwambie usiogope wale wengine wakikutukana, wakikudharau, wakikutukana paka maumbile na sauti yako, usiogope. Yale mema ambayo umetenda leo hapa Kangema yatakushuhudia. Na mimi namaliza nikisema hivi, watu wa Kangema, sisi tumeshamuona huyu mtoto wenyu Kithure Kindiki, tukimwangalia kwa uso ni mstaarabu, amesoma kabila. Nimemsikia mimi, nilikuwa nakuja kumsikia akiongea, toka ameanza kuongea mpaka mwisho hajataja ukabila, hajataja ubaguzi, ameongea mambo ya kusaidia watu wa Kangema. Na sisi tunawaomba, kwa sababu sisi tunajua nyinyi ni mtoto wenyu, na sisi kule kwetu sisi husema hakuna mtoto wa tumboni na wa mgongoni. Si huyu Kindiki ni wenyu na wale wengine pia ni wenyu. Sisi tunaomba mtupatie huyu mtoto, tutembee naye Kenya nzima, tuangalie siasa vile inapangwa. Lakini tunawaomba kitu kimoja tu peke yake, kitu kimoja tu, watu wa mlima. 2032 tukiwakumbuka tuwaregeshee urais, sisi kule pwani mtupatie naibu wa rais, si ndio? Mtatupanga hivyo jamani? Watu wa Kangema, si Mungu awabariki, awatendee mema, awazidishie katika kila jambo. Na mimi nimetoka Taveta na mchango wangu kidogo, shilingi 100,000, na nikienda Taveta nisalimie watu wa nyumba, andu wa nyumba niwasalimie kule.
100,000 kabisa.
Hebu waone hapa Kangema ni tutam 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 tutam.
Two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. God bless you, Mheshimiwa Bwire. Huyu ni kama ni mhubiri. Ni fire. Ni fire.